Brown Mauzo anaambia ukiachwa achika. Anakwambia Barnaba. Yaani wewe bana, kama mapenzi ukiachwa amua tu kwamba bwana ya kweli nimeachwa achika. Unakubaliana na Barnaba? Kwamba ukiachwa achika?
Kwanza naweza kubaliana naye na naweza sikubaliana naye kwa sababu sometimes ina depend. Unajua unaweza achwa situation fulani ukaona wacha ujaribu kwanza. Sasa unaweza jifanyisha tu umeachwa tena unaachika na wewe hujajua maybe anakupima mtu ubembeleze kidogo, akupime kiasi gani.
Unafaa upiganie. Mbona ubembelezi mpenzi wako?
Ndugu yangu, wewe karibia ufe sasa ni kubembeleza kwa hii na zaidi ya hii.
Halafu msikilizaji, sijui kama umenotice kwamba Brown Mauzo, Otile Brown ni watu ambao wana tatizo sana mapenzi. Sijui kwa nini. DJ Flash ana swali nataka kuuliza.
Hivyo hivyo venye Tuva ameuliza, mbona wote ambao wako na jina Brown kidogo mapenzi yanawakoroga, yanawachemsha sana, ama pia wanapenda sana, ama pia
Yanawazingua.
Aziz sio
na wanajua kupenda, mwishowe wanaachwa.
Tujibie. Mwishowe wanaachwa.
Sikia nikwambie Flash.
Ehe.
Mwishowe wanaachwa. Tumeshuhudia.
Sasa unajua saa ingine ni vitu nadhani vinatokea. Saa ingine unaweza dhani kwamba watu labda ndio wana kasoro ama watu ndio wabishi. Saa ingine hata tunakuwaga wapole katika mambo mengine, lakini mtu anataka advantage, anajua obvious huyu asijifanye yeye ni mtu fulani, kwa hivyo mimi wacha mimi sasa mimi nimuoneshe, wacha sasa.
Watanashati. Ma handsome boys. By the way, Otile Brown ni one of the best artists Kenya ishaikuwa nao. Brown Mauzo ni one of the best artists.
The best, by the way.
Hey, yani the two Browns, sio siri. Kenya iko hakuna Brown ambaye amefeli. Brown Mauzo the best. Otile Brown, hey, ni shida.
Unajua Brown Otile hawezi feli kwa sababu alifuata nyayo zangu ushakuta.
But mapenzi yanawasumbua. Nyayo zao kivipi? Unamaanisha nini ukisema alifanya
Kwa hivyo wewe ulipata jina Brown kwanza?
Sasa sio nayo hata mashabiki wote wanajua.
Ehe.
kivipi?
Kwa sababu yeye
Majina ya kuzaliwa yanaweza kuwa naye alipata kwanza. Si inategemea nani alianza muziki.
majina ya kuzaliwa unazaliwa na majina yako ya kuzaliwa. Na maanisha wewe kama unaangalia kama ulifuatilia kazi zangu tangu nimetoa na tamani vile tumeenda.
Yeye anaitwa Jack Juma. Wewe naye alianza, wewe na Otile Brown naye alianza.
Otile amekuwa hata kabla naye atoke alikuwa akinivutia, alikuwa mshikaji tunaongea na till now mpaka sisi tunaongeaga sana, sana.
Oh, ni best yako? Oh, ni mshikaji?
Yeah, hata kazi yangu Kizunguzungu ilipotoka ameshare na mimi yake nikashare. So sina washikaji kwa sababu kabla hata yeye huko nyuma atoke kwa yule producer wake wa kwanza alikuwa akiwork naye, alikuwa akinipigia kwamba tunazungumza na tunashare kazi.
Ah. Mbona msifanye kazi pamoja collab Otile Brown na Brown Mauzo?
Si kitu kinaweza akishindikani kwa sababu kama nimefikia mahali mnazungumza mnapiga story. Kwa sababu tunaambiana ukifanya kazi poa tunaambiana, so ni mshikaji wangu tu.
Nice. Okay.